Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Mtume Musa, katika mitume ambayo imewahi kuongea na Allah tabaraka wa taala, Nabii Allahi Musa. Sasa Allah alikuwa anamwambia Sayyidina Musa, inni a'taitu ummata Muhammadi nuraini, mimi nimeupa ummati Muhammadi nuru mbili. Allah yukallimu Musa, Allah amsemeza Sayyidina Musa, anamwambia mimi nimeupa ummati Muhammadi nuru mbili, likai la tadhurrahum dhulumatani, nimewapa nuru hizo mbili ili wasipate kudhuriwa na viza aina mbili. Kuna kiza cha aina ya kwanza na kuna kiza cha aina ya pili. Hivyo viza aina mbili visije vikaudhuru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio nikaona niwape nuru mbili. Nabii Allahi Musa faqala, akasema man nuraini ya Rabbi, ni zipi hizo nuru mbili? Nieleze ewe Allah tabaraka wa taala. Faqala taala, Allah tabaraka wa taala akamjibu Nabii Allahi Musa, nuru Ramadhan wa nuru al-Quran. Nuru zenyewe ni nuru ya mwezi wa Ramadhan na nuru ya Qur'ani, Qur'ani ambayo imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema mwezi wa Ramadhani ni nuru na ndio imefanya ummati Muhammad wasidhurike na kiza, lakini Qur'ani ni nuru ndio imefanya ummati Muhammad unusurike na kiza. Sasa ikiwa Qur'ani ni nuru, why Qur'ani inachezelewa? Wewe hauchukui hatua ya kuihami Qur'an, haujui kama Qur'ani inachezelewa, lakini hata kuikagua hauikagui. Bwana Mtume siku moja alizungumza maneno yafuatayo, alisema kwa jumla talabia, taahadul Qur'ana, ikagueni Qur'ani, fawalladhi nafsi biyadihi lahu ashaddu tafassiyan min al-ibl fi uqliha, ikagueni Qur'ani kwa sababu Qur'ani inamwapia Allah tabaraka wa taala inachurupuka haraka katika kifua cha mtu kuliko ngamia anavyochurupuka katika kamba yake. Qur'ani tukisema tumsimamishe mmoja mmoja hapo atusomee kuanzia Abasa mpaka Lam Yakuni, yawezekana tukaanza kukimbiana tukasema Junja sasa ameanza nongwa. Tuko pamoja? Kwa sababu gani hasa shekhe, hata juzu moja ya Qur'ani hauna, halafu unaliraksi katika ulimwengu, haujui kama Qur'ani ni nuru, lakini mwezi wa Ramadhani ni nuru. Wai tusiuheshimu? Wai tusitekeleze ibada vile inataka sheria? Allah tabaraka wa taala akatupokea. Akauliza tena Nabii Allahi Musa, wa madhulumatani, ikiwa nuru mbili ni Qur'ani pamoja na mwezi wa Ramadhani, haya hiko kiza ni kipi? Hivyo viza viwili ni vipi? Fakala dhulmatul qabri wa dhulmatu yaumil qiyama, kiza cha kabrini. Ndugu zangu katika imani, katika kaburi la mwanadamu kuna kiza, lakini siku ya kiyama kuna kiza. Ili usidhurike na kiza cha kabri, penda sana kusoma Qur'ani, penda sana kufunga mwezi wa Ramadhani. Ili usidhurike na kiza cha siku ya kiyama, penda sana kusoma Qur'an, penda sana kufunga mwezi wa Ramadhani. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume aleta hadithi anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kinifu na akataraji kwamba ipo siku atalipwa thawabu, husamehewa madhambi yote yaliyotangulia.